Mheshimiwa Ally Kisinge, jiandae Mheshimiwa Angeline Mabula, jiandae Mheshimiwa Manyinyi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia hoja za kamati zetu tatu, kamati ya PIC, PAC pamoja na ile ya hesabu za serikali za mitaa kwa maana ya LAC. Na kwa muktadha wa mchango wangu mchana huu, Mheshimiwa Naibu Spika, nitajikita zaidi kwenye kamati inayosimamia hesabu za serikali za mitaa ya LAC inayoongozwa na mama yangu Halima Mdee. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri zipo kwa mujibu wa katiba ibara ya 145 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ibara ambazo zinazipa uhalali wa halmashauri kuwepo kwake, lakini utekelezaji wa majukumu yake. Lakini pamoja na hayo, zimetungiwa sheria sura 287, 288 na sura 290 ambayo ndio inahusika zaidi katika kuzipa uwezo halmashauri zetu wa kukusanya mapato yake, na kwa maana hiyo kwa kiasi fulani kuweza kujitegemea. Pamoja na yote haya, Mheshimiwa Naibu Spika, bado kumekuwa na changamoto ya ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu. Zipo halmashauri ambazo zinazidi malengo aliyojiwekea, na nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuzipongeza halmashauri hizi. Na kwa maana hiyo imepunguza kwa kiwango kikubwa utegemezi kutoka serikali kuu. Nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kipindi cha hivi karibuni imepunguza kwa kiwango kikubwa sana cha hoja ya serikali kuu kutopeleka fedha aidha za matumizi ya kawaida au ruzuku ya maendeleo kwenye halmashauri zetu. Katika eneo hili tunaishukuru na kuipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini katika eneo hili la ukusanyaji wa mapato katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, imekuwa changamoto kwa halmashauri ambazo zimeshindwa kufikia malengo. Hapa Mheshimiwa Naibu Spika, utaniruhusu nizitaje kwa uchache wake katika ukurasa wa 12 kama ambavyo taarifa ya kamati ya LAC inazungumza. Kuna halmashauri ya Biharamulo, Tandahimba DC, Mtwara Mikindani, Nanyamba, Handeni, Newala, Kigoma Ujiji, Lushoto, Longido pamoja na Kilolo. Hizi zimeshindwa kabisa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato. Nitoe ushauri kwa wizara inayosimamia mamlaka zetu za serikali za mitaa. Hivi je, wanapata nafasi ya kukaa na wakurugenzi katika halmashauri hizi kufanya tathmini kwa nini wameshindwa kutimiza malengo haya? Wamepata kukaa na wakurugenzi kuweza kuainisha vyanzo vipya vya mapato? Wamepata kukaa na wakurugenzi kuweza kubaini ni kwa nini wanashindwa kufikia malengo? Inawezekana pengine ni kwa ajili ya uchache wa vyanzo vya mapato katika maeneo husika. Kwa hiyo nitoe ushauri kwa serikali yangu, hususan Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuweza kufanya tathmini hii ili halmashauri zetu ziweze kufikia malengo ya ukusanyaji. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo ningeweza kuchangia ni mawakala wetu katika mamlaka zetu za serikali za mitaa kutowasilisha mapato. Katika taarifa ya CAG imebaini kwamba katika halmashauri zipatazo 12 kiasi cha shilingi bilioni 5.65 zimeshindwa kuwasilisha kwenye halmashauri zetu na mawakala wa ukusanyaji wa mapato. Cha kushangaza, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka taarifa hii inawasilishwa hapa bungeni hatujaelezwa ni hatua zipi za kisheria zimechukuliwa na serikali kwa mawakala ambao bilioni 5.65 zipo mikononi mwao. Hizi ni fedha za wananchi, zingeweza kwenda kujenga zahanati, madarasa, barabara na miradi mingine ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo ningeweza kuchangia ni madeni ya watumishi. Katika halmashauri 55 ambazo zimeweza Kuhojiwa na kamati, kiasi cha shilingi bilioni 38.8 ni fedha ambazo zinadaiwa na watumishi kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, na madeni haya kwa bahati mbaya sana yanatakiwa yalipwe na serikali kuu kupitia Wizara ya Fedha. Tunaomba kupitia bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipe madeni ya watumishi hawa ili kuongeza tija ya utendaji kazi. Wakati mwingine utendaji kazi na morali ya utendaji kazi inapungua kwa sababu watumishi wa kawaida tu wanadai fedha za likizo, wanadai fedha za matibabu, wanadai fedha za kukaimu madaraka. Ili kuongeza tija kwa watumishi wetu kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, tunatoa rai kwamba serikali kuu ilipe madeni haya. Lakini eneo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ningependa kuchangia ni madeni ya wazabuni au wakandarasi. Hili pia limezungumzwa na mtani wangu, jirani yangu, Mheshimiwa Kuchauka. Katika mamlaka zetu za serikali za mitaa 55 zilizohojiwa na kamati yetu ya LAC, tunaelezwa kwamba kiasi cha shilingi bilioni 14.2 zinadaiwa na wakandarasi, na hizi pia zinatoka serikali kuu. Serikali kuu ichukue hatua ya kupeleka fedha kwenye halmashauri hizi ili wakandarasi wetu hawa, tena bahati nzuri wengi wao ni wakandarasi wazalendo wa ndani, waweze kulipwa madeni haya na waweze kupata moyo wa kuendelea kufanya kazi katika nchi yetu. Eneo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ningependa kuchangia ni kutopelekwa kwa fedha za miradi ya maendeleo ile asilimia 40 na asilimia 60 inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri zetu. Kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam peke yake, Ilala, inadaiwa shilingi bilioni 21 ambazo hazijapelekwa kutekeleza miradi ya ndani, miradi ya maendeleo ambazo ni fedha za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni halmashauri yako na tunaomba kupitia bunge hili fedha hizi za miradi ya maendeleo zinazotokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zipelekwe ili zikajenge barabara, zipelekwe ili zikaimarishe vituo vya afya na zahanati, zipelekwe ili zikaimarishe madarasa na vyoo katika shule zetu za msingi na sekondari na maeneo mengine ya miradi ya maendeleo. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niunge mkono hoja za kamati zote tatu. Asante sana.
Mheshimiwa Kasinge, kwa taarifa yako, hatua zimechukuliwa kwa wazembe wote wameshaondolewa.